Okay, karibu katika mwendelezo wa tutorial zetu kutoka hapa Maimary Pro, na leo tutajifunza jinsi ya kutengeneza magazine cover kwa kutumia Adobe Photoshop. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, tutafungua Adobe Photoshop yetu. Baada ya hapo, tuta create new project ambayo tutaita jina lolote kama ni magazine cover. Baada ya hapo, tutachagua vipimo ambavyo ni international paper. Utachagua A4 kwenye international paper yetu. Kwa hiyo baada ya kuchagua hivyo, utachagua tu aina gani ya vipimo ambavyo utatumia, kama ni pixels, kama ni inch, kama ni millimeter. Kwa leo mimi nitatumia millimeter. Hakikisha rangi yako, kwa sababu unaenda kuiprint, inaondoka kwenye RGB na unaiweka kwenye CMYK ambayo ni rangi kwa ajili ya professional, kwa ajili ya kutoa zile quality za printing color. Baada ya hapo uta okay. Baada ya ku okay, tayari imeonekana ipo kama hivyo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuset guide zako. Hizi guide zitakuwezesha ama zitamwezesha wakati wa kuprint yale maneno ambayo unataka yasikatike, maana kuna muda unaweza ukatengeneza kazi alafu unakuta baada ya kuwa printed kuna maneno hayaonekani, yamekatika kwenye zile cover. Kwa hiyo guide itakuwezesha wewe kujua sehemu gani maneno yako yawe kama ni kikomo kwa. Kwa hiyo utaenda kwenye view, utatengeneza new guide ambayo new guide itategemea. Kama mimi nilitumia vipimo vya centimeter, kwa hiyo nitaset vipimo kwenye centimeter. Kwa hiyo maybe nitaweka tu ni 29 centimeter cm. Kwa hiyo baada ya hapo nita okay. Baada ya ku okay utaona sehemu gani ambayo guide yangu imeenda kuwekwa. Kwa hiyo hii ni guide moja ya chini. Kwa hiyo kutengeneza guide nyingine utachukua tools yako ambayo ni rectangular marquee. Baada ya hapo utaichora kwenye hii guide yako ili uitumie sehemu nyingine. Baada ya kuichora kama hivyo, hiyo unachotakiwa kufanya utai transform select, transform selection. Baada ya hapo unaweza ukai transform sasa selection yako. Unaweza ukai rotate kama ni vertical ama horizontal. Niki transform kama ni vertical utaiona inakaa kama hivyo. Kwa hiyo utai transform kama hivi ili uweze kupata kipimo cha sehemu hii pia. Baada ya hapo utachukua rula yako. Kama rula yako huioni, ingia kwenye view afu tick ruler au bonyeza control R kwa ajili ya kupata rula yako. Kwa hiyo utachukua rula yako utaiweka kama hivi. Baada ya hapo utachukua tena hii guide yako utakuja nayo sehemu nyingine kama hivi. Utachukua rula yako utaiweka kama hivi. Baada ya hapo utachukua tena rula yako, guide yako ambayo utairotate tena kama hivi. Baada ya kuiona kwamba tayari ishakuwa sawa kama hivi, utachukua utakuja nayo juu kabisa ili kumalizia guide yako. Utakuja nayo kama hivi. Baada ya hapo utachukua rula yako utaiweka kama hivyo. Baada ya hapo tayari utakuwa ushatengeneza guide nzuri ambayo itakuongoza wewe jinsi gani maneno yako yakae. Kwa hiyo utabonyeza control D ama utadeselect kwa ajili ya kuondosha ile rectangular marquee ambayo ulitumia kwa ajili ya kuwezesha kutengeneza guide. Baada ya hapo itategemea na aina gani ya cover ambayo unaifanya. Mimi leo nitatengeneza cover ambayo inahusiana na mambo ya photography. Kwa hiyo nitachukua tu picha yangu yoyote. Kwa unaweza ukaichukua ukaidrop ama ukaifungua kwenye Adobe Photoshop, open with Adobe Photoshop, ukaifungua kama hivyo. Baada ya kuifungua kama hivyo, utaichukua na kuidrag na kuja nayo kwenye kazi yako kama hivyo. Baada ya hapo, bonyeza Shift na Alt, wakati umeshikilia unaitanua picha yako kama hivyo. Baada ya hapo utaiweka kwenye muonekano ambao wewe mwenyewe utakuridhisha kama hivyo. Unaweza ukaipunguza tena kama hivi, kama hivyo. Ukiona hapo tayari imetulia, unaweza ukaiachia kama hivyo. Unaweza ukaiachia kama hivyo. Baada ya hapo sasa ndo utatengeneza hayo maneno yako utayaweka hapo ndani ambayo unataka kuyaweka kwenye cover yako. Kwa hiyo kama mimi nitatengeneza maneno yangu hapa, nitaandika ambayo ni Maimary Maimary Photography, Maimary Photography kama hivyo. Baada ya hapo nitaongeza ukubwa kama hivi, nitaongeza ukubwa kama hivyo. Baada ya kuongeza ukubwa, unaweza ukaona kwamba jinsi gani unaweza ukayaseti maneno yako yakapendeza zaidi. Kwa hiyo baada ya kuweka kitu kama hiki, ninachotakiwa kufanya, hizi hati ambazo nimetumia inawezekana ukawa huna, lakini kama hauna pia unaweza ukazidownload, jina lake zinaitwa Sensation kama hivyo. Then unaweza ukaichukua hii kwa ajili ya kuiweka kwenye muonekano mzuri na ukaingia kwenye paragraph style. Kama hujaziona unaweza ukaingia kwenye window afu ukachagua a paragraph style ama paragraph, utakutana na paragraph style. Then baada ya hapo hii vertical yako unaweza ukaiongeza au ukaipunguza kama hivi. Kwangu mimi nitaiongeza kidogo kama hivyo. Then haya maneno nitaondoa kwenye bold, nitaweka kwenye regular kama hivyo, ili yaonekane yapo kwenye ubora zaidi kama hivyo. Then baada ya kuweka hivyo Maimary Photography, hapo nitachotakiwa kutengeneza kitu kingine ni kwamba hiyo Maimary Photography imekuja na kitu gani. Kwa hiyo jifunze njia 10, chochote ambacho unataka kutengeneza itategemea na aina gani ya cover ambayo inaitengeneza. Kama hii imekuja na kwamba jifunze ili kuirejesha kwenye muonekano wa kawaida ama kwenye hali ya kawaida. Kwa hiyo unaweza hati zako ukazibadilisha, font zako ukazibadilisha, ukazipa kama ni white kama hivyo, kama ni white kama hivyo. Jifunze njia 20 kama hivyo, lakini ukiona kuna matatizo kidogo unaweza ukaweka sawa kama hivi. Okay, kwa hiyo kitu kinakuwa kipo kama hivyo. Jifunze njia 20 za kuboresha picha yako. Baada ya hapo utaendelea na jinsi gani ni kazi yako inataka ufanye. Kwa hiyo hizo njia 20 utajifundisha kwa kutumia kitu gani? Kwa hiyo mimi nitaweka tu hapa, utajifundisha kwa kutumia kamera ya aina yoyote. Ya aina yoyote. Kwa hiyo itategemea na kitu gani unataka kukifanya, ndo jinsi itakavyokuwezesha wewe kubeba content ya cover yako. Kwa hiyo unaweza ukaweka kama hivyo kwa kutumia kamera ya aina yoyote. Alafu baada ya hapo ukiona tayari imekuwa imetulia, unaweza ukabadilisha font, ukachagua font nyingine kama hivyo kwa kutumia kamera aina yoyote. Hizi hati nilizotumia zinaitwa Belaisia, unaweza ukazidownload pia kwa kutumia kamera aina yoyote kama hivyo. Baada ya hapo unaweza ukatengeneza kitu chingine ambacho kimo ndani ya magazine zako ama ni key content. Kwa hiyo utatengeneza tu kama ni mstari au kitu gani ambacho maybe unaweza ukaona kita make kazi yako one difference. Kwa hiyo baada ya hapo uta create a new layer kama hivyo kwa ajili ya kuchora huo mstari. Kwa hiyo baada ya hapo utachagua kwanza mstari wako uchore kwa kutumia pencil ama pen ama brush. Kwa hiyo mimi nitachagua nichore kwa kutumia brush. Kwa nitaenda kwenye brush, nitaset brush zangu ziweje, maybe nataka brush gani. Kwa hiyo utachagua brush ambayo unaitaka. Kama natumia hard, maybe hard yenyewe ike size gani, maybe 6, kitu kama hicho, au 10 kama hivyo. Baada ya hapo hardness yako iko 100, hakikisha kitu kama hicho. Baada ya hapo unahakikisha na aina gani ya rangi ambayo unaenda kuichora. Kwa hiyo kama mimi maybe nachagua tu rangi yoyote na depend, nikiona haijapendeza nikai change pia. Kwa hiyo naingia kwenye pen tools yangu, then na create stroke path, naondoa pencil na naweka brush ambayo tayari nimeset vipimo. After that unaweza ukatick kwenye simulation pressure afu ukaachia kitu kama hicho. Kwa hiyo ukiondoa, ukidelete path, utaiona jinsi gani vile umechora ile nani yako. Hapo utaandika tu kitu chochote ambacho we mwenyewe unapendelea kuandika, ama ni miongoni mwa content zako ambazo zipo kwenye kazi yako. Kwa hiyo kama mimi hapo tu nitaandika jinsi ya kupiga picha nzuri, maybe jinsi ya kupiga picha nzuri kama hichi, naweza nikabadilisha hati kwa sababu tayari sio kila muda wote huo unatumia aina moja za hati. Kwa naweza tu nikachagua hata hati zozote kama zile ambazo nilitumia mwanzo sensation, nachagua kama hivyo, then nazipunguza kidogo kitu kama hicho, afu inakuwa kitu kama hicho. Then baada ya hapo unaweza uka change fonts, unaweza uka change hizi color ambazo uko nazo, ukaweka tu color yoyote maybe kama hii ukairejesha, yeah, ukaweka kitu kama hicho. Baada ya hapo ukatengeneza pia kitu kingine ambacho kipo kwenye content ya cover yako. Kwa hiyo unaweza ukatengeneza kitu tofauti pia, ukachora kitu kama hichi hapa. Afu hapo baada ya hapo, baada ya kuchora kitu kama hichi hapa, ukaandika something pia ambayo inahusiana na magazine yako. Maybe hapo ukampa ujumbe yule mtumiaji ama yule anayependa kujifunza kuhusu photography, ukamwambia tengeneza picha zenye muonekano tofauti, ama tengeneza picha zenye tofauti, tengeneza picha zenye utofauti na kampuni yako ambayo unafanyia kazi, maybe na Maimary. Kwa hiyo nikibadilisha font, maybe nikiweka nyeupe, afu nikibadilisha font size nikipunguza kidogo, kitu kitaonekana kama hivyo. Kwa hiyo nikija nacho hapa utakuta kwamba sasa msomaji anatakiwa kujua kwamba akiwa na Maimary atatengeneza picha ambazo ni tofauti na wengine kwa sababu ya zile high quality na mambo mengine kama hiyo, location na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hapo utaweka tu kama ni ujumbe, kama ni kitu chochote, unaweza ukaweka kitu kama hicho. Tengeneza picha zenye utofauti na Maimary. Kwa hiyo baada ya hapo, hii unaweza ukaipunguza opacity kidogo, kitu kama hichi. Okay, baada ya kuipunguza kama hivyo, unaweza ukabadilisha rangi pia. Kwa hiyo jinsi ya kubadilisha rangi, unaweza ukaingia kwenye, ukachagua ile yako, afu ukaingia kwenye shape zako. Baada ya kwenye fill ukachagua tu rangi yote ambayo ungependelea ikae hapo kama hivyo. Maybe mimi nipendelee ikae kama hii, kitu kama hicho. Au ukiona unaweza ukabadilisha pia, cause utatengeneza kitu ambacho hakita match. Kwa hiyo unaweza ukarudi tu kwenye rangi yako kama hii ambayo ulitengeneza mwanzo hii, ukaichagua kama hivi, ukaichagua kama hivyo. Ukiwa unaipata unaweza ukazoom kidogo kama hivi, afu ukaichagua kama hivi. Yeah, baada ya hapo uta okay. Kwa hiyo mstari ule ambao umeutengeneza pamoja na ile pamoja na hii shape ambayo umeiweka zikawa zinafanana, kitu kama hicho. Baada ya hapo, siku zote kwa sababu hii ni bidhaa, kwa hiyo itatakiwa kuwa na barcode. Kwa hiyo utaingiza barcode yako kama tayari umegenerate. Kama mimi nimedownload kitu kipicha, nitakiweka hapa kama hivyo, nitakiweka tu kama hivi. Kwa hiyo Utakiweka tu kwenye muonekano mzuri kama hivyo, yeah. Utakiweka kwenye muonekano kama hivyo. Baada ya hapo kazi yako itaonekana sasa imemaliza. Ni simple na ni rahisi sana kutengeneza cover kwa kutumia Adobe nyingine na sio kuitengeneza ndani ya Adobe InDesign. Unaweza ukatengeneza kazi yako kwenye Adobe InDesign yote, lakini baadaye cover yako ukaitengeneza kwenye Adobe kama Illustrator ama Adobe Photoshop, ikawa inapendeza zaidi kwa sababu inakupa option nyingi sana za kuedit ile cover yako na kufanya vitu vingine ambavyo ni bora zaidi kwenye issue za picture editing. Kwa hiyo utaisave as a PDF, utachagua tu Photoshop PDF na then utaiweka sehemu yote ambayo wewe mwenyewe unapendelea kuisave. Kwa hiyo uta export as high quality picture kwa sababu hizi ni aina za print ambazo unaenda kuzifanyia kazi. Lakini ukiona kwamba una uhakika utatumia aina gani ya printer, napendelea sana utumie hii high quality printing kwa ajili ya kukuwezesha wewe kutoa kitu ambacho kipo kwenye ubora. Then baada ya hapo utaifungua kazi yako, kama hivyo. Yeah, hapo utaiona jinsi gani kazi yako inaonekana. Thank you kwa wale ambao hawaja subscribe channel yetu, wasisahau kusubscribe hapo kwa ajili ya kupata tutorial nyingine ambazo zinafuata.